Tumekuwa tukitoa somo mara kwa mara kuhusu bawasiri na tiba yake, na watu wengi wamesaidika, lakini tunaendelea kupata maswali mbalimbali, na tukiangalia kwa siku ya jana mpaka leo nimepigiwa simu kunayohusiana na mambo ya bawasiri, simu takriban kama 10 kama 15, na kila mmoja anauliza kivyake kuhusu tatizo la bawasiri. Tatizo la bawasiri limekuwa ni kubwa mno sasa hivi, na kila mmoja anaambiwa kivyake kule anakoenda kufanya matibabu. Simu ambazo nyingi nilizopigiwa nyingi ambazo zinaulizwa kwamba je, matatizo ya bawasiri ni matokeo ya kuporomoka kwa kinga za mwili. Sasa majibu yangu wengi ambayo nawapatia, nawafahamisha kwamba tatizo la bawasiri ni ugonjwa, haiangalii kwamba una kinga ndogo ama una kinga nyingi, kwa sababu ni tatizo ambalo liko muda mrefu, ni tatizo ambalo linawasumbua watu wengi sana. Sasa magonjwa yoyote yale ambayo unaona kwamba anaweza anaingia kwenye mwili wako, sasa kwamba hata kama haihusiani na mambo ya kinga, kiufupi kama una kinga ndogo, magonjwa mengi yanaweza yakakuelemea. Lakini matatizo ya bawasiri sio matatizo yanayohusiana na maambukizi, sio matatizo yanayohusiana na kupungua kwa kinga. Ni tatizo ambalo linahusiana na mzunguko wa damu kutokwenda vizuri kwenye njia ya haja kubwa. Lakini hiyo ni moja. Pili, ni matatizo ambayo yanatokana wa digestion system kutokwenda vizuri, yani tumbo kutokufanya mmeng'enyo vizuri na hatima yake kushindwa kupata choo kilaini ama choo cha kawaida. Matokeo yake unapata choo kigumu, inakufanya unatumia nguvu kubwa, unatumia msukumo mkubwa, mwisho wa siku unakuja kuingia kwenye hiyo shida. Sasa shida ya kuto kumeng'enya chakula vizuri haihusiani na mambo ya kinga, inahusiana na matatizo ya mmeng'enyo wa tumbo. Sasa kiufupi kwamba ukiwa na upungufu wa kinga, magonjwa mengi yanaweza kuelemea, lakini kuna magonjwa ambayo yapo tu hata kama una kinga kubwa ama una kinga ndogo. Nini cha kufanya kama ukijiona kwamba unasumbuliwa sana na tatizo la bawasiri na unaona unatumia dawa mara kwa mara ama hujawahi kutumia dawa kabisa, kwa kipindi ambacho unawaza kwenda kwa mtaalamu ama unawaza kufanya utaratibu wa kupambana na hiyo shida, hebu chukua kabichi, kata vipande vipande, chemsha maji yake kalia. Lakini wakati umefanya hivyo, chukua mafuta ya mzaituni, chukua mafuta ya mdalasini, chukua mafuta ya kitunguu saumu, changanya pamoja, alafu upake hiyo sehemu yenye changamoto. Utaona kuna mabadiliko makubwa. Hii ni huduma ya kwanza, lakini bahati nzuri sisi kama Mandai Herbal Product tuna tiba ambaye inamaliza kabisa tatizo la bawasiri. Kwa hiyo wewe ambaye inawezekana leo hii unaambiwa unaenda kufanyiwa upasuaji ama kufanyiwa operation, hiyo iwe tiba ya mwisho, lakini kwa kipindi hiki unaweza ukaanza hivi ili mradi kwamba kuona matokeo yatakuwa vipi.